Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fausikum wa nafsi almudhnibata bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Sadaqa Allahu al-azim. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, katika siku hii tukufu ya Yaum al-Jum'a, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake na utukufu wake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, awali yote tunahusiana juu ya suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue kwamba kwenye takwa Allah, kwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna falah, kufaulu kwa muumini katika maisha yake haya ya kidunia na maisha ya kiakhira. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, enyi ambao kwamba mmeamini, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na msimamie katika kusema yale ambayo kwamba ni ya kweli. Mkifanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ahadi ya kuyatengeneza mambo yetu na kutusamehe makosa yetu ambayo kwamba tunayofanya sisi binadamu usiku na mchana. Ikhwatal iman, sote sisi tunajua kwamba tumo ndani ya mwezi wa mwisho katika miezi 12 ya Kiislamu. Katika kalenda ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake miezi 12, kuanzia mwezi wa mwanzo wa Muharram mpaka mwezi wa mwisho huu ambao kwamba wa 12 tuko nao Dhulhijja. Katika hii miezi 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake mwenyewe ambavyo haulizwi anachokifanya, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, akachagua akaweka miezi minne mitukufu, akatuamrisha kwenye kitabu chake kwamba tusije tukazidhulumu nafsi zetu katika hiyo miezi minne. Akatubainishia miezi minne hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauchagua mwezi huu wa Dhulhijja kwamba ndio fungio la miezi ya Kiislamu. Kwa maana hiyo, tukizungumza leo hii sisi tuko ndani ya Ijumaa ya mwisho, panapo majaliwa na kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa ya mwisho wa mwaka huu 1446 tangu hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumetoka kwenye misimu mbalimbali ya kheri iliyopatikana ndani ya mwezi huu. Ulipoandama mwezi huu wa 12 wa Kiislamu, kulipatikana masiku 10 yale ambayo kwamba yalikuwa bora, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapa nayo kwenye Qur'anul Karim, akasema wal fajr wa layalin ashr. Waislamu tukaminyana Tukapinda migongo yetu katika kukiinamia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yaliyokuwa mazuri katika yale masiku 10. Huku baadhi ya wenzetu wa Waislamu katika mwezi huu huu wa 12 wakiwa wako katika kutekeleza ibada kubwa kabisa, nguzo ya tano ya Kiislamu, nayo ni nguzo ya haji. Nao hao mahujaji ambao kwamba wameikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameminyana wakasimama katika viwanja vya Arafat, wakaenda wakalala katika sehemu za Muzdalifa, wakaenda wakafanya ibada katika sehemu za Mina, wakazunguka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao mahujaji hao wameanza kumiminika kutoka katika ardhi al-muqaddasa kurudi katika majumba yao. Tangu kuingia fungu la mwisho hili mpaka mawiki yanayoendelea yote, hawa mahujaji wanarudi wote. Hii ni kuonesha kwamba tunaufunga mwaka wa Kiislamu kwa kutekeleza nguzo ya dini ambao ni nguzo ya haji. Mahujaji hawa wanaporudi wanakuwa wamebeba katika migongo yao na wamebeba katika vichwa vyao zawadi tatu ambazo kwamba wamezichukua katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanarudi wakiwa wameukamilisha nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu ambayo nguzo ya hija. Wanarudi wakiwa wako ndani ya mwezi wa mwisho wa Kiislamu, lakini wanarudi vile vile wakiwa wamebeba zawadi tatu. Zawadi ya mwanzo wamebeba wakiwa wanarudi katika majumba yao wakiwa katika hali ya kusamehewa madhambi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu, yule ambaye kwamba ataikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kufanya ibada ya hija, akaenda kule akauzuia ulimi wake, akazuia viungo vyake kutenda yaliyokuwa mabaya, basi zawadi anayorudi nayo nyumbani kwake, rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu, anarudi ni sawa sawa na ile siku ambayo kwamba ametoka katika tumbo la mama yake. Anarudi haj akiwa amebeba zawadi ya pili, nayo ni zawadi ya kuachiliwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna katika siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaachilia mbali watu kutokamana na moto kama siku ya Arafa. Na mahujaji wote bila shaka wamesimama katika viwanja jangwa lile la Arafat. Kuna wao wamo katika wale ambao kwamba wameachiliwa na moto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kumuuliza mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, je, hii sifa ya kusamehewa madhambi na kuachiliwa mbali na moto ni ya sisi mahujaji ambao kwamba tumehiji na wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au vile vile na wale ambao kwamba watakaokuja baada yetu? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akambainishia akamwambia, hii ni fursa kwenu nyie na vile vile ambao kwamba watakaokuja baadaye. Lakini zawadi walioibeba nyingine mahujaji wanarudi nayo majumbani mwao wakiwa wamebeba matumaini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyatangaza kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyatangaza kwenye hadithi pale aliposema, nao ni matumaini ya kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyobeba barua ya bishara hiyo kwamba mahujaji wamebeba ndani zawadi kubwa ambayo kwamba ni kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Na hija iliyokuwa mabrur nayo ni ile ambayo kwamba imefanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nayo ni ile ambayo kwamba imefanywa kama vile alivyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hija hiyo malipo yake hayakadiriwi na lolote isipokuwa mja ni kukabidhiwa funguo ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa ambao kwamba waliohiji wakafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha. Ikhwatal iman, mwezi huu wa 12 umebeba nguzo kubwa ya nguzo ya Kiislamu. Muislamu kubadilika masiku hivi, kupenduka penduka, ukaingia na misimu, mara umekutana na msimu wa Hija, mara umekutana na msimu wa Ramadhani, mara umekutana na msimu wa Muharram, mara umekutana na msimu wa kadha. Mabadiliko haya hayatakiwi yapite kwako wewe kwa furaha tu hivi hivi. Yasiwe kama yale maneno ya mtu kwamba kufurahia kwamba masiku unayakata, siku imepita leo unafurahi. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, kama wanavyosema baadhi ya wanaochuoni kwamba sisi tunafurahi kwa yale masiku jinsi tunavyoyakata, kwamba jana nilikuwa mwezi wa Ramadhan, leo niko mwezi huu wa Dhulqaida, kesho niko Muharram. Unafurahia masiku unayakatakata, lakini tambua kwamba kadri masiku unavyoyakata ndiyo kadri unavyojikurubisha ajali yako kukurubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Ijumaa ya leo ambao kwamba umeiona hapa, umehudhuria, umekuja msikitini, Ijumaa hii hutoiona tena, na kadri ulivyoikata ukaihudhuria ukaipita siku hii, ndiyo kadri inavyokukurubisha ajali yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'mal, binadamu, kwa ajili ya hiyo fanya yale yaliyokuwa mazuri na ujitahidi kabla ya kufa kutenda mazuri kwa ajili ya nafsi yako. Fa innama ribhu wal khusrani fil amal, kufaulu na kupata hasara kunadhibitika kwa mtu anaambiwa amefaulu au amepata hasara. Kidhibiti kikubwa kiko katika amali yako uliyokifanya. Umekata mwaka mzima huu, leo ni mwaka 1446. Usidhanie ni hayin, kitu chepesi tu kukata masiku namna hii. Ulipotoka ni mbali na unapokwenda ni karibu zaidi, kumekukurubisha kwa haya masiku. Je, umekaa ukajiuliza, lau kama mauti ndio yanakukadiriwa ya kwamba yakushike ndani ya siku ya leo, kuna amali yoyote ambayo kwamba wajua nimefanya mimi binadamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe hujaletwa duniani kwa ajili ya mchezo michezo. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Huku kubadilika masiku, ukatoka mchana umeuona leo tunao mchana huu, kisha utakuja usiku, utakuja asubuhi, utakuja mchana. Haya mambo ya kubadilika masiku namna hii, hamna mtu ambaye kwamba anaweza kukaa akayazingatia haya mambo isipokuwa ni yule mtu ambaye kwamba mwenye akili ndio uweza akakaa akafikiria haya kwamba kuna kitu maalum. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kupindukia haya masiku, mchana asubuhi, mchana asubuhi, Allah analeta usubuhi, anafuta, anaweka mchana. Waja'alna al-laila wan nahar ayatain, Allah amejalia usiku na mchana ni aya zake mbili ya uwepo wake, kisha anautoa usiku anauingiza mchana. Na lau kama ataamua au bakishe mchana peke yake, hakuna wa kuuleta usiku, na kama atajalia aulete usiku peke yake, hakuna wa kuuleta mchana. Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya. Nani atakayewaleteni mchana? Nani atakayewaleteni usiku kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Allah ana amal, ameziweka baadhi ya amali kwa binadamu. Amali hizo hazikubali isipokuwa zifanywe mchana, na kuna amali ameziweka hazikubali isipokuwa zifanywe usiku.
Siyamu Ramadhani huwezi ukaifunga usiku, lazima uifunge mchana. Salatul fajri huwezi ukaiswali mchana, lazima uiswali asubuhi. Hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa binadamu kwa ajili ya kumzindua huyu binadamu, kwa kumwambia kwamba hii dunia iangalie jinsi ninavyoileta, na kuletea mchana na uondoa, na uleta usiku na uondoa. Kama anakuelekeza Allah, anataka uzinduke kwamba maisha haya duniani sio maisha ya kudumu. Hivi vyote unavyoviona na vileta na viondoa, na vile vile wewe nitakuondoa katika hii dunia. Ulikaa kwenye tumbo, tulikaa kwenye matumbo ya mama zetu kwa muda maalumu wenye kudhibitika. Ukatolewa kwenye lile tumbo la mama yako binadamu, ukaja ukaishi kwenye ardhi hii binadamu. Nao ardhi hii ukiwa uko katika hivi unatembea, ni kipindi maalum unacho unaishi wewe binadamu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Unaishi kipindi maalumu, unaondoka katika hii dunia, unapelekwa tena kaburini, unakwenda kuishi maisha mengine ya barzakh, nacho pia ni kipindi maalumu unakiishi. Kisha unachukuliwa pale, baada ya maisha yale ndio unapelekwa kwenye maisha ya umilele. Hayo maisha ya umilele umeyatengeneza katika hii dunia, katika hichi kipindi ulichokuwa nacho. Ima uende peponi ukaishi milele, ama uende motoni ukaishi milele. Na chaguo la binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyekuumba akakupa vigezo vyote ambavyo kwamba vya kuweza kuchagua yale yaliyokuwa mazuri ukayafanya na kuyaona yale mabaya ukaweza kujiepusha nayo. Mwaka tumeukata. Jiulize, je, mwaka huu ambao kwamba unataka kuingia mwaka mwingine wa hijri ya mwaka wa Kiislamu unaokuja, mwaka mpya, una mikakati gani? Ikiwa leo sisi tunaendesha mabiashara yetu, ikifika mwisho wa mwaka yale biashara tunawaita wakaguzi waje kwenye makampuni yetu, waje wakague mahesabu yetu tuliyofanya, pesa tulizoingiza na tulizokopa na tulizokopesha. Katika mambo ambayo kwamba ni zail, vitu vyenye kuondoka, amwal zaila, na ni wadai, ni vitu ambavyo kwamba utavirejesha tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na hirsi navyo, pupa navyo ya kuvihesabu na kuvikagua na kuvifanyia muhasaba. Je, vitu ambavyo kwamba ni vitu ambavyo kwamba ndiyo vinavyodhamini ya wewe kwamba utapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, vitu hivi uvioni kwamba vinatakiwa vihesabiwe? Unaihesabu swala yako? Hainikumbushi hii isipokuwa inanikumbusha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, lakini mwisho wa ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu wanaijua dunia yao, lakini akhira yao hawana wanachokijua chochote. Ukimuuliza kuhusiana na dunia yake, anaweza kukuelezea kila kitu kinachomhusu dunia yake. Nina hichi, nina kile, na nimekidhibiti hivi, nimekipata vile, nimekipata hivi. Lakini ukimuuliza kuhusiana na sala yake, ukimuuliza kuhusu ibada zake, ukimuuliza kuhusiana na Uislamu wake, hana anachokijua. Hiyo yote ala mustawa, katika njia ya kifardi ya kila mmoja mmoja. Ni kila mmoja kujihesabu nafsi yake kwamba mwaka wa Kiislamu unakwisha kwako wewe vipi? Mwenyezi Mungu kukushtua ili upate kuuzinduka huu mwaka unaisha, akakuletea nguzo kubwa ya dini ya Kiislamu akakuwekea ili ushtuke kwamba kuna jambo nataka litokee mwisho wa mwaka. Kwa mustawa wa kiumma mzima wa Kiislamu unatakiwa ushtuke vipi kwa kuisha mwaka wa Kiislamu? Ujihesabu umma wa Kiislamu. Leo wanatoka baadhi ya viongozi ambao kwamba si wa Kiislamu, wanaofanya muamara katika kuudhoofisha Uislamu. Wanazungumza maneno yao yaliyokuwa wazi wazi. Wanasema hatuwezi kuuachia umma wa Kiislamu hata siku moja ukawa kitu kimoja. Hatuwezi kabisa, tutawafanya siku zote wawe ni umma wenye kugombana gombana, kuleteana maneno, Kuleteana hichi na hichi. Wanazungumza maneno hayo wakiwa wazi ndani ya vyombo vya habari vinawanukuu kabisa kwamba hatukubali Uislamu, Waislamu wawe kitu kimoja. Kwa nini? Sababu Allah kwenye Qur'anul Karim amesema wala tanaza'u, msigombane, fatafshalu watadhhaba rihukum, mkigombana mkatetana mkaanza kunyosheana vidole, basi nguvu zenu zitaondoka, hamtokuwa na kima chenye kuhesabika mbele ya watu. Leo sisi Waislamu, mwaka kama huu unaondoka, tutakiwa tujiangalie yanayoendelea, yanayojiri katika umma wa Kiislamu. Muislamu leo hawezi hata kushtuka, anaweka tofauti zake na mwenziwe, anashindwa kuutetea Uislamu mwenziwe. Tunajua sote yanayoendelea katika umma wa Kiislamu. Waislamu wananyanyaswa, wanapigwa. Tumepigwa ndugu zetu katika mkanda wa Gaza miaka miwili, ulimwengu umekaa kimya, hakuna anaweza kuinua kidole chake. Maspitali yamepigwa, watoto wameuliwa. Leo ameguswa mtu kidogo, wala hajapapaswa vizuri, akaguswa vizuri, umma mzima wa kimagharibi unainuka unazungumza. Waislamu wamekaa kimya, wanaangalia katika mambo ambayo kwamba hayajengi misingi yoyote ya kuwapeleka mbele. Watu wanazungumza mpaka leo mambo ya matawi ya kidini, na wale wanaozungumza katika misingi ya kidini pia hawajui misingi ya kidini, kwamba ndani ya misingi ya dini pia kuna matawi ya dini. Wanaochuoni wa kiusuli wanazungumza, wanasema kwamba la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Tusikae tukazozana katika mambo ambayo kwamba yana khilafu mbele ya wanaochuoni, tuyawache. Tuangalieni sasa hivi kitu gani kinachominywana. Tuisimamisheni Qur'ani kwa vijana wetu, tuwasomesheni waijue Qur'ani, waingie ndani ya mirija yao ifanye kazi. Tuwasomesheni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe na uchungu na dini yao. Ikiguswa Uislamu ujue umeguswa kitu gani. Na tukifanya hivyo, hao ambao kwamba tuwadhania kwamba watakojokuwa baadaye mainjinia, madaktari, manini, tukiwa tumewasomesha dini vizuri, watakuwa na uaminifu. Hatothubutu daktari kutoa mimba kwa sababu amesoma dini. Hatothubutu injinia kufanya khiana kwa sababu amesoma dini. Anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, wakfa huu ndio Muislamu kuanza kuihesabu nafsi yake na kujiangalia, kujianzia yeye mwenyewe, nimekadim nini kuanzia mwaka jana, mwaka mzima huu, aangalie sala yake, aangalie ibada zake, lakini vile vile aangalie kwa mustawa wa kijamii yake ya Kiislamu, kwa sababu sio katika Waislamu ambaye kwamba hashughulikii umurul muslimin, mambo ya Waislamu wenzao. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.